Nia.
Tarehe 12 Agosti 2023 ni siku nyingine tumekutana, mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania. Jina langu naitwa Hamadi Kombo. Kama ilivyoada, tupo Morogoro Gymkhana Club tukikuletea matukio ambayo yanahusu shindano la Morogoro Open 2023. Tumekuja hapa tuendelee kukujuza yote ambayo yatajiri siku hii ya leo kwa wachezaji wa amateur, yani wachezaji wa ridhaa kwa upande walioshiriki shindano hili, na kuarifu tu usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Nyuma ya kamera ipo Victor Dennis na jina langu naitwa Hamadi Kombo. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho.
Kwa majina naitwa Amos Makao ambaye ndo mwenyekiti wa Morogoro Gymkhana Club. Siku ya leo tarehe 12 tumeanza mashindano ya ridhaa ambapo inajumuisha wachezaji mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali hapa Tanzania. Mwitikio kwa kweli umekuwa ni mkubwa sana kama mnavyoona, ushindani umekuwa mkubwa. Kwa leo ni siku ya kwanza, kwa hiyo siku ya pili nafikiri baada ya kumaliza 18 holes siku ya kwanza, basi tutajua baadaye baada ya kufanya majumuisho tujue nani kafanya nini kwa ajili ya kesho ambayo ndo siku ya mwisho na finali, ambapo pia tutapata mshindi kulingana na division mtu ambaye atakuwa anacheza. Challenge kubwa ambayo ukiona na wale ambao tulikuwa pamoja kwenye grupu moja ni zile brown, kwa sababu kumbuka huko alikotoka anacheza kwenye green. Sasa kuweza kukadiria nipigeje, kuna sehemu nyingine inakimbia sana, kuna sehemu nyingine inashika, kwa hiyo inawachanganya kwa sababu hawajui sasa wafanyeje. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mmoja anaweza kapata pati 4 3 kwenye hole moja, lakini naamini raundi ya pili sasa angalau anakuwa ameshajua ili aweze kufanyaje kwenye hizo brown side. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwenye brown. Tunatarajia mgeni rasmi ambaye atakuwepo kimsingi ni rais wa TGU Tanzania ambaye tulimwalika, kwa yeye ndo atatufungia mashindano, lakini pia tuna mgeni mwingine ambaye tutakuwa naye ni mwenyekiti wa Lugalo. Zawadi kimsingi zimegawanyika kulingana na categories. Kuna division A, division B, division C, kuna junior, kuna ladies. Kwa hiyo zimegawanyika, lakini mwaka huu tulivyoweza kufanya kwa mfano kwenye washindi wa jumla kwa maana gross, safari hii tutakuwa na washindi watatu kuanzia watatu, wa pili na wa kwanza, lakini manake tumeiboresha kutoka mwaka jana ambao tumekuwa tukitoa zawadi kwa gross kwa mtu mmoja, lakini hata division nyingine atapata kuanzia mtu wa tatu mpaka wa kwanza. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba zawadi zimeboreshwa zaidi kwa kadri ambavyo tumeweza kupata masponsors wa kutosha.
Kwa jina naitwa Fadhili Hussein Shabani, ni mchezaji kutoka Morogoro Gymkhana Club, na leo day 1 nimeanza kucheza vizuri, nimecheza 3 over gross ambao ni kwa score ya gross ni 75, ambao ni level ya uwanja ni 72. Kwa hiyo mimi nimetoa shoti 3 mbele. Changamoto kwa ujumla zilikuwa nyingi, especially kwamba nimeingia katika game nikiwa sina mazoezi, lakini nimeshukuru kwa sababu tayari huu mchezo na ufahamu, na ndio maana kwa hiyo sikutumia pupa sana, ndio maana kupata matokeo ya leo mazuri zaidi. Sasa hapa baada ya mashindano kumalizika, sasa narudi rasmi katika golf. Ili kuwakilisha Morogoro zaidi. Kesho kama kawaida, kama nimeanza leo, kesho nashindikanaje? Kesho kama kawaida vile vile yani.
Kwa jina naitwa Zainab Bacho, ni mchezaji kutoka Lugalo TPDF Golf Club. Nimekuja kucheza shindano la Morogoro Open. Siku ya leo nimecheza vizuri, nimecheza gross yangu 99, net yangu 71. Natarajia na kesho nitacheza vizuri zaidi ili niweze kuwa mshindi. Ushindani ni mkubwa sana, watu wanapiga mipira mirefu sana huko uwanjani. Ushindani ni mkubwa sana. Ila namuomba Mwenyezi Mungu kesho pia niweze kucheza vizuri ili niweze kuwa mshindi pia.
Kwa majina naitwa Marius Kajuna, mchezaji wa Lugalo Golf Club. Tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kushiriki shindano la Morogoro Open 2023. Limekuwa ni shindano zuri kwa wingi wa wachezaji ambao wamehudhuria kucheza shindano hili. Kwa upande wangu mimi Mpaka sasa nimeshamaliza kucheza raundi yangu viwanja 18. Nimecheza sio vibaya sana wala sio vizuri sana. Imebalance katikati. Changamoto zilikuwa nyingi, ukiangalia hapa uwanja wa Morogoro wanatumia brown sio greens kama ambavyo tumezizoea za kawaida. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto sana pale kwenye putting. Lakini mbali na changamoto hizo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kulingana na maelekezo ya walimu wangu, basi nimeweza kufanya vizuri kidogo angalau. Kwa siku ya kesho mimi ninawaahidi watarajie mambo mazuri, itategemea na kadri Mungu atakavyoniamsha siku ya kesho, basi nitaweza kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Leticia Romano Kapalia, ni mchezaji kutoka TPDF Lugalo Gofu. Nimekuja kushiriki mashindano ya Morogoro Open 2023. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimecheza vizuri. Nimecheza neti ya 76. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho nayo nitapambana, nitaibuka na ushindi. Shindano lililopita kulikuwepo na kulikuwa na mvua tofauti na leo. Leo hali ya hewa ni nzuri, ndio maana nimeweza kupambana, nimecheza vizuri. Matarajio yangu siku ya kesho, natarajia ushindi na nitashinda. Na washauri wa dada, wa mama na wasichana pia waje kushirikiana na sisi. Mchezo wa gofu ni mzuri.
Naitwa Godfrey Gwacha, ni mchezaji wa gofu wa klabu ya Morogoro Gymkhana. Siku ya leo tumeanza mashindano ya Morogoro Open, ndio siku ya kwanza, na mimi nimecheza score ya 4 over par 76 gross. Ushindani mkubwa kwa sababu licha ya kuwa hiyo score yangu sio score mbaya, ni score nzuri, lakini bado kuna watu wako juu yangu na kuna baadhi nimewacha kidogo tu, kwa ushindani bado ni mkubwa sana. Kwa hiyo nategemea kesho kutakuwa kuna mchezo mkali kati ya wale wote ambao tumecheza score nzuri kidogo. Wenyeji unaweza kuwa haujachangia kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa utakuwa umechangia kwa sababu uwanja wa Morogoro Gymkhana kidogo unachezwa kwa namna tofauti na viwanja vingine. Kama unavyojua, kwanza ni browns, hakuna greens. Kwingine kunaweza kuwa kuna tofauti sana, lakini tofauti kubwa iko pale. Kwa hiyo kwa sisi ambao kidogo tunacheza mara kwa mara hapa, inaweza kuwa kwa namna moja ama nyingine imechangia kucheza hivyo tulivyocheza. Matarajio yangu ni kuendelea kufanya yale niliyofanya leo. Mkakati wangu itakuwa ni ile ile, nitajaribu kucheza kama nilivyocheza leo na natumaini kama mambo yatakwenda vizuri basi nitaweza kuibuka mshindi wa mashindano haya.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, kama walivyowasikia wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa wachezaji wa ridhaa siku hii ya kwanza kwenye shindano la Morogoro Open 2023 kutokea hapa Morogoro Gymkhana Club, ambao umemsikia huyo Fadhili kutokea hapa hapa Morogoro Gymkhana ambaye amefanya vizuri akifuatiwa na Gwacha vile vile ni wa hapa hapa Morogoro Gymkhana. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Tushakupa matukio yote ambayo yamejiri kwa siku ya kwanza kwa wachezaji wa ridhaa. Ungana nasi siku ya kesho tuweze kujua nani ambaye ameibuka na ushindi ama ataibuka na ushindi kwa upande wa wachezaji wa ridhaa baada ya shindano hili kumalizika. Na usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Golf Tanzania.
Golf Tanzania.